Mama mchungaji anavyoweza kumdhoofisha mchungaji. Jinsi mama mchungaji anavyoweza kumdhoofisha nani? Mchungaji. Unanielewa? Unanielewa? Si ninasema na wewe unanielewa? Jinsi mama mchungaji anavyoweza akamdhoofisha mume wake, ama anavyoweza akamnyima confidence mume wake. Na yako mambo mengi ambayo unaweza ukayafanya yakamnyima confidence ama yakamdhoofisha katika huduma. Nimechagua mambo kadhaa hapa, ni 8 tu ambayo nitasema na wewe leo, ingawa si yote. Hayo manane nimeyachagua kati ya yale mengi. Ninaomba unisikilize kwa makini. Jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza ukalifanya na hilo likamdhoofisha mume wako, nitataka wakati nalitamka umwangalie jirani yako, alafu utakuwa unatamka hivi. Samahani niwasumbue, si usumbufu kidogo, mgeukie mwenzako. Mafankie. Unaenda wapi? Unaangalia maji wakati namwambia. Mgeukie mwenzako wakati nataja hili jambo la kwanza ambalo ni sababu ama linaweza likasababisha wewe ukamdhoofisha nani? Mchungaji. Mama mchungaji Daudi, mwangalie. Utaandika baada ya mimi kusema, angalianeni. Nani hana mtu? Nenda pale kwa mama askofu pale. Nenda pale umwangalie, alafu utarudi hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Jinsi mama mchungaji anavyoweza akamdhoofisha mchungaji na akakosa ujasiri hata wa kuhubiri, na mwingine akaamua kuacha hata nini, hata huduma, kwa maana nichezea huyu kwa sababu ya position, aacha ili nimshughulikie, alafu nitajua vinginevyo baadaye. Sasa naomba umwambie jambo la kwanza linaloweza likasababisha mama mchungaji akamdhoofisha mchungaji ni kumnyima tendo la ndoa. Mwangalie, mwambie mwenzako kumnyima tendo la ndoa. Wamama, wamama mpo? Yale mambo yenu yale ya nimechoka, usinisumbue, si ulijifanya wewe ni jeuri eh? Nilipokuwa nakuomba hela si umeninyima, na wewe usiniguse. Si ndio zenu hizo eh? Nasema hana pa kunipeleka huyu, ataenda wapi? Kwanza ni mchungaji, nitamfanyia za kumfanyia, hana pa kwenda. Mchungaji anasema hivi, na shepu langu hili mimi ni wakusumbuliwa na huyu mama kila siku, ngoja nimuonyeshe na mimi kama napendwa. Hebu soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Biblia inatueleza nini kuhusu habari za hao waliooana? Kuna tatizo kubwa kwa mama wachungaji, mama wakatibu, mama wazee wa kanisa, mama wakurugenzi wa maombi na kadhalika kwenye eneo hilo, na ndoa nyingi zimefanya nini? Zimekufa, na watu wengi wameacha huduma. Ninao ushahidi, naweza nikakupata majina ya watu walioacha huduma na ndoa zimekufa kwa sababu ya kudhoofishwa katika hiyo engo. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 7, twende haraka. Alafu sikuandika hata aya. Hebu mtu mmoja, mama askofu, unaijua wewe aya ya ngapi hapo? Sikuandika aya ya 7 eh? Hebu soma mama mchungaji wa Mbagala eh? Mstari wa 3 eh? Soma sura ya 7 kuanzia mstari wa 3. Soma. Mume na ampe mkewe haki yake. Jamani, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki. Ehe, pigilia msumari wa moto. Endelea. Sikiliza sasa, mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Jamani, msifanye nini? Msifanye nini? Mbona utaji?
Mko kwenye karakana, hakuna aibu. Tamka tena kwa ujasiri, msifanye nini? Isipokuwa mmepatana kwa muda, na hayo mapatano yafanyike ikiwa mna dharura ya maombi. Tuko pamoja jamani? Tunaelewana mpaka hapo? Hii dozi imeanza kuingia, imeanza kuwa kali. Mama wachungaji wengi wanaishi hawana confidence, na wengine unamkuta mtu amenuna madhabahuni, unajiuliza kuna nini? Hata ukimuuliza mbona kama una ujasiri? Mwingine anaamua kuvunga tu, anasema unajua ninawaza sana waumini wangu wengine wana njaa, kumbe njaa anayo yeye ya chakula fulani, lakini hawezi kusema, ni mambo ya ndani. Sikiliza, acha kumnyima mume wako tendo la ndoa. Kama kuna chakula muhimu maishani ni hicho. Wanawake wengine wa ajabu, mama wachungaji wengine wa ajabu wanasema, yani mimi sisikii shauku tena ya kufanya tendo la ndoa. Ushindwe na uregee kwa jina la Yesu. Mbona hamjajibu amina? Hii inaonyesha hili ni tatizo la watu wengi hapa, ndio maana hiyo roho ishindwe na iregee kwa jina la nani? Kama una mume ambaye anakutaka kila wakati, timiza wajibu wako kwa sababu anakupenda. Sikiliza, kwenye hiyo habari hakuna mtu aliyeokoka kama malaika, awe askofu, awe mwangalizi, awe mchungaji, awe nani, kila mtu kwenye hiyo engo anataka kula hicho nini, hicho chakula. Niseme nisiseme? Hakuna mwanamke anayefurahia akinyimwa na mke wake, hayupo duniani kote. Narudia tena, hakuna mwanaume yeyote anayefurahia au anayekuwa na furaha pale ambapo amezuiliwa na mke wake tendo la nini? La ndoa. Wanaumia. Na wengi hapa, wengi wenu ni machampioni wa jambo hilo. Mnazuia, wengine mnalala mzungu wa nne. Hiyo roho nasema katika jina la Yesu ishindwe kuanzia leo. Wengine mnasema mbona mimi huwa sikuanzi, kwa nini unanisogelea sogelea? Unasema nini unachokisema? Tendo la ndoa. Tendo la nini? La ndoa. Acheni kuzuia. Wanaume wengine wanataja, wachungaji wanataja, anasema mimi nina miezi miwili. Jana nilikuwa napokea ushuhuda, alafu yule mchungaji ni askofu mkuu wa kanisa fulani, sio la motomoto, msianze kusema ni askofu mkuu wa kanisa fulani huko, ni rafiki yangu mimi, sitakuambia kanisa ni lipi. Alafu zile habari za ndani akasema sitamwambia huyu rafiki yangu, akajichanganya akamwambia nabii mwingine Geita ambaye huyo ni rafiki yangu. Sasa anakuja, mimi ndio nilimuunganisha naye, anakuja, mbona hii ndoa fulani ina shida ya askofu fulani, unayajua haya? Nikasema mimi sijui, hajanipenyezea, najua zile za juu. Anasema mchungaji analalamika ana miezi 4. Mbaya zaidi, ameshika simu ya mke wake, message za mwanaume mwingine. Askofu mkuu anasema natamani uaskofu niache, niache tu basi, niache, siwezi, nimechoka. Hapa nilipofika nimefanya nini? Nimechoka. Bora huduma nifanye nini? Niache. Huyu mama amedhoofisha huduma ya mume, hajadhoofisha? Amedhoofisha, hajadhoofisha? Umewahi kuona mtu anafika madhabahuni hapa anafundisha somo alafu anasahau hata andiko aliloliandaa mwenyewe? Kumbe mtu ana matatizo kichwani, anakumbuka alivyonyimwa na mke wake. Mwanamke nimemtolea mali mimi, alafu ananisumbua kwa kiwango hiki kweli? Au kisa ni huu utumishi? Mbona fulani ananipenda, yule mama fulani huwa ananiangalia kijicho, nimwambie neno tunanitembee naye, niache huduma ili nimkomeshe. Acha kumdhoofisha mume wako, acha kumdhoofisha mume wako kwa kumnyima tendo la ndoa. Sema amina. Sema amina. Tamka maneno haya kwamba hata kama sijafanya hivyo, roho hiyo isinitambalie hata mara moja. Sema. Lakini kama ulishafanya, kamoyo moyo kanakuambia mbona unafanyaga? Tendo la ndoa, usimnyime mumeo.
Jambo hili linadhoofisha huduma za wachungaji wengi sana, na ni malalamiko. Tuna taarifa nyingi za wachungaji, mama wachungaji wakiwafanyia vituko vya jinsi hii. Akikufokea kidogo umepata fimbo, utakuja hapa, ni mtakuja. Wengine si mnasemaga hivi, hapa ni mtakuja, utakuja tu, wala sikusemeshi. Na mnavyojua kuimba ninyi, mna nyimbo zenu, unaimba wimbo hata kama ni wa kimungu, lakini kumbe ni wa kufanya nini? Wa kumpiga, kwamba wewe jivune tu na waumini wako, utakuja, si wataondoka usiku, si utakuja. Mchungaji anaomba radhi, anasema maneno yote mpaka na zawadi anaahidi, anasema ukome kwanza. Acha hayo mambo. Jambo la pili linalosababisha mama wachungaji wadhoofishe huduma za waume zao ni kutaka kuwa kichwa cha nyumba badala ya wao kukubali kuongozwa na hao wanaume. Wamama wachungaji wengi wanataka kuinjinia, yaani wao wana sauti kuliko waume zao. Mwanaume anaishi kwa stresi, anashindwa kuelewa afanye nini, hana maamuzi, kila anachokisema wewe ukubali. Wakati mwingine mchungaji anaona ili maisha yaende akubaliani na unavyofanya, ingawa anajua hayo mambo unayoyafanya yana madhara makubwa juu ya maisha yake, ya familia na hata ya huduma. Lakini ndio ulishasema, mimi nilishakuambia, nimefanya nini? Nimekuambia. Acha hiyo roho. Wewe ni msaidizi. Mume wako ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Kama kichwa cha nyumba, acha akuongoze. Semeni amina. Acha afanye nini? Akuongoze. Acha kuinjinia. Na wakati mwingine unaona ulishamuweza mume wako, lakini kumbe hujamuweza, anaamua kuache tu ufanye unachokitaka ili maisha yafanye nini? Yaendelee, kwa sababu haruhusiwi kukuacha. Wakati mwingine haruhusiwi kukupiga. Sasa ili asiwe kituko, akuache ufanye huo udwanzi wako wa namna hiyo, hata kama moyo wake haufurahi. Lakini nataka nikuambie leo, kwa kufanya hivyo unadhoofisha huduma yake. Kwa nini? Atawezaje kuambia wanawake walioko kanisani wawaheshimu waume zao wakati wewe mke wake haumuheshimu, unataka uongoze? Mama wachungaji, mama wa katibu, tunaelewana mpaka hapo? Jamani, tunaelewana? Wachungaji tuna kazi kubwa, unawafundisha wamama wafanye kitu ambacho unajua mke wako wewe hawezi kukifanya. Ni ngumu sana. Msitudhoofishe. Acheni tuwaongoze. Hayo mamlaka tumepewa na Mungu. Hata kama amesema mama askofu hapo, hata kama kuna muumini amekuchokoza, mume wako awe na uwezo wa kukuangalia, kwa kukupigia nini indicator, na akifanya hivyo maana yake anakukataza na uache. Sio akifanya hivyo ndio kwanza unasema mzuka umepanda, ngoja nimnyoshe. No, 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 no. Maana ya kuongozwa ni kutii kila unachoamriwa na huyo mume wako. Na amesema vizuri, wakati mwingine mnasema waumini hawawatii wala hawawaheshimu, lakini wakati mwingine hamsikii mnavyoambiwa na waume zenu. Na mnapokaidi na kupuuza, mnaishi kwa vile mnavyoelewa. Mkiishi kwa vile mnavyoelewa, hawa nao wanawalebo na kuwaona ninyi ni watu wasiofaa. Lakini kama ungekubali kuwa chini ya mume wako akuongoze na kuambia ufanye nini na usifanye nini, usingefika kwenye level hiyo. Acha kumdhoofisha mume wako kwa kushindwa kumtii ama kutaka kumnyang'anya nini heshima yake ya kuwa kichwa cha nini cha nyumba. Na mume wako hajakuuzia, yeye sio Esau, hajakuuzia haki hiyo. Wewe ambaye unajua una injinia nyumba, mume amekuacha tu ili amani iwepo kwenye nini, kwa sababu ndio fungo ulilolitaka wewe. Lakini kubali kushuka, kubali kutii ili yeye akuongoze. Sema amina. Haina maana kwamba usimshauri, haina maana usitoe mawazo. Una mawazo bora, lakini utoe nafasi yeye aendelee kukuongoza na wewe umtii, usimnyang'anye hiyo haki ya yeye kuwa kichwa cha nyumba. Nitawapa mfano wa mama mmoja, kituko alichokifanya mama mchungaji, kwenye pointi zinazokuja hapo baadaye. Jambo la tatu Ambalo mama mchungaji anaweza akawa sababu ya kumdhoofisha mume wake ni pale anapotaka, na nadhani mama askofu ameiongelea, pale anapotaka vitu vingi ambavyo mchungaji hana uwezo wa kuvipata. Maisha mazuri, nataka kula kama akina fulani. Sisi ndio wa maisha haya, kula dagaa mchele kila siku, wenzetu wanakula nyama. Maisha haya yataishi lini? Ni kwa sababu ya wewe kila siku kanisani. Ni mambo yanakuwa mengi, mchungaji anahuzunika, anasema hivi, huyu mama anadhani mimi napenda haya maisha ninayoyapitia, hata mimi sipendi. Mchungaji anakuja madhabahuni, hana ujasiri wa kufanya nini? Wa kutoa neno la Mungu la kuwaponya watu, kwa sababu ulishamdhoofisha kwa maneno yako. Wapi? Mkiwa nyumbani. Kumbuka, usije ukasahau, ibada njema inaanzia wapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni mchakato, kuna kupanda na kushuka. Acha kumpa mwenzio maneno magumu pale unapoona mambo ni magumu. Wewe kama mke wa mchungaji una nafasi ya kumtia moyo huyo baba, hata kama unaona mambo hayafanyi nini, hayaendi. Mwambie mme wako kwamba haya unayoyaona, mimi ninachojua kesho hatutakuwa kama tulivyo leo, hatutakuwa watu wa kawaida. Kesho tutakula nyama, kesho tutakula nini, samaki. Kesho watoto wetu watasoma kwenye shule zilizoendelea, shule za thamani. Tutatembelea Prado badala ya kutembelea baskeli. Haya ni maneno ya mwanamke, mama mchungaji, anayotakiwa kumwambia mume wake na sio kumvunja moyo. Maisha haya yataisha lini? Na wewe naye unasema ni mchungaji. Sisi kijijini kwetu Kagunga kuna kanisa moja la Zashe pale, ilikuwa naongozwa na mama mmoja, baba mmoja hivi, alikuwa ameoa mke Mkongomani. Sasa yule mama alikuwa anamwambia mume wake, anamwambia kerazaro ebuerai, hapa kuna mchungaji huwa anakula ugali na budagaa. Mchungaji, mimi nimezoea kwetu Kongo mchungaji analetewa nyama, anakula, eti wewe unaletewa budagaa, Bulibo na mawe, sisi ndio wakula. Uchungaji gani? Tujendee Kongo tukafanye kazi ya Mungu tukale nyama. Lakini namshukuru yule baba hakumuelewa wala hakumsikiliza yule nani, yule mama. Kadri alivyokuwa anasema hivyo yule baba, misuli ya imani ilijengeka zaidi na akaendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa ujasiri, na yule mama hakumpa ushirikiano hata siku moja. Huyo baba alikuwa anamponda tu, maisha gani eti na wewe ni mchungaji, mchungaji huna hata baskeli, uchungaji gani? No, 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 no. Usimdhoofishe mume wako kwa maneno makali kisa tu maisha hayajawa upande wenu. Sikiliza, narudia, maisha ni mchakato. Leo sio siku yenu, kesho ni siku yenu. Hata hao unaoona wanavyo nao wamepitia huo mchakato, hawakuwa navyo kwanza. Usimdhoofishe mumeo kwa maneno makali kwa sababu ya maisha ni nini? Ni magumu. Mtie moyo. Usipomtia moyo, dunia itamtia moyo. Dunia ikimtia moyo, inamuondoa kwa Bwana, inampeleka mahali ambapo sio sahihi. Jambo la nne linaloweza kumdhoofisha mumewe ama mchungaji, wewe kama mama mchungaji unaweza ukamdhoofisha mumewe kwa kumdharau mbele za watu. Sasa hapo sitasoma kitabu, nitaeleza hizo habari wakati nawaambia vielelezo vya wanawake waliodhoofisha huduma za wachungaji katika Biblia. Ndio nitaielezea vizuri. Dharau. Mume anakuita mbele za watu, unamuonyesha dharau, lugha za kebei. Unadhani yule mume wako anajengeka, anapata ujasiri gani unapomuonyesha dharau mbele ya waumini? Eti hawa mama wachungaji hamjawahi kuwaona wanaodharau waume zao mbele za watu? Hamjawahi kuwaona? Hamjawahi kuwaona? Mbona hamsemi? Hamjawahi kuwaona hawa mama wachungaji? Wapo mbele za watu, mume anamuita anagoma. Mama mchungaji, simama uombe, ama simama usalimie. Wanasema nani asimame? Sisimame. Na anajikataria. Unadhani hata kama mchungaji atakuwa na mbwembwe nyingi aseme hapa pengine anaumwa, hizo ni mbwembwe, lakini moyo wake ulishafanya nini? Ulishaugua. Umemwaibisha mbele za nani? Za watu. Mumeo amealikwa mahali, anasema nitakuja na mke wangu.
Alafu watu wanamuona anatokezea peke. Nini kimetokea? Inabidi aanze kusema uongo. Mke wangu amepata dharura, unajua kulikuwa na tatizo fulani, mama yake anaumwa, sijui kuna msiba jirani umetokea. Mchungaji anajidefend, lakini moyoni akiwa na maumivu makali. Mke wake. Nimesema nitazungumza hizi habari, lakini ngoja nikutonye tu nikueleze. Vashti, ukisoma kitabu cha Esther, Vashti, malkia wa kwanza wa Ahasuero, alimdharau mumewe baada ya kumtaka aje afanye nini? Acheze mbele za watu. Akasema nani wa kwenda kucheza? Siji huko. Jambo lile likawa baya mbele ya mfalme na likawa baya juu ya watu wote. Kikao kikafanyika, wakamwambia mfalme, huyu mwanamke hapaswi kukaa wapi? Ikulu, kwa sababu kama wanawake wa mji huu watajua dharau hii aliyokuonyesha, hata sisi wake zetu hawatatuheshimu tena. Aondolewe. Aliondolewa, kuondolewa? Acha kumdhoofisha mume wako mchungaji kwa kumdharau mbele za watu. Wakati mwingine hata amekusema vibaya, usiinuke na kumwambia unasema hayo kwa sababu uko mbele ya waumini wako, tutakutana nyumbani. No, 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 no. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani mpaka watu wajue hamna amani ndani ya nyumba. Unamdharau mume wako mpaka mbele za watu wengine. Atamwambia nani? Atafundishaje hao wanandoa habari za kuheshimu waume zao wakati yeye mwenyewe aliye naye hamuheshimu? Na waumini bahati mbaya wanajua mama mchungaji hamuheshimu nani? Hamuheshimu mume wake. Jamani, mnanielewa ninachofundisha? Mimi nimejikita kwenye engo gani kama mnanielewa? Usijibu sasa wewe mwalimu. Nimejikita kwenye engo gani? Mambo yanayodhoofisha, mambo ambayo mama wachungaji wanayafanya kudhoofisha huduma za nini? Nimesema la kwanza ni nini? Chakula. Unacheza wewe. Jambo la pili nimesema nini? Jambo la pili nimesema nini? Sazari. Usitake kuwa kichwa. Yaani usimpande zegezege wapi? Akikuambia jambo useme na mimi ni mwanamke na mimi ni mtumishi. Sikiliza anachokuambia. Yeye ni baba, wewe ni mama. Sawa? Aliyeoa mwenzake ni nani? Wewe, yeye? Acha kumdhalilisha mume wako. Yaani nataka kuambia hivi, hata kama amekukosea mkiwa mbele za watu, onyesha kumheshimu. Mkifika nyumbani ndio umwambie, lakini baba fulani, huoni pale umenikosea, nisamee mke wangu, na mimi si mtu, mimi sio malaika. Lakini wewe unanuna, kila mtu anaona. Hata kuondoka pale kanisani unaondoka na kulia, unaenda unalia ili kila mtu ajue kwani kumetokea nini, alivyonidhalilisha mume wangu si. Na wachungaji wanadhalilisha wake zao. Kwa hiyo unachokifanya unawasababisha watu waone pia mchungaji naye hana hekima wala hafai. Na hicho ndicho unachokitafuta. Sasa sikiliza, bii yake iko hivi, unapotafuta hicho maana yake ni nini? Watu wakijua mchungaji hafai hawatatoa zaka, pia hawatatoa sadaka kwa mchungaji ambaye ni mburura awaombee. Na kwa mantiki hiyo pia chakula kile unachokisema kimepungua, kitazidi kufanya nini? Hujanielewa ninachosema? Okay. Jambo la tano ambalo mama mchungaji anaweza kalifanya likaleta hali ya kudhoofisha huduma ya mchungaji ni kutokuwa mkarimu au mchoyo. Sifa mojawapo ya mama mchungaji ni kuwa mkarimu, mtu asiyekuwa mchoyo. Jamani, nyumba ya mchungaji ni nyumba ya wageni. Ndio maana ulicho nacho sio chako peke yako, ulicho nacho ni cha kwako na watoto wako wa mwili na watoto wa nini? Wa kiroho. Sasa iache, weka wazi nyumba yako ili hata watoto wa kiroho wakifika wana njaa, hata kama ni chakula ulichokuwa umemwekea mumewe. Mimi wanamwambia mke wangu akifika hapa muumini au mtu yoyote, chakula umeniwekea mimi, akifika mtu asema nina njaa, chukua kile ulichoniwekea mpe ale.
Ngoja niwape kisa hiki. Mama mchungaji mmoja, kwa sababu ya roho yake ya uchoyo, watu wakija nyumbani, akiona watu wamefika pale, mume wake alikuwa na ukwasi, anajua la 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 la, hawa watu wamekuja kuchukua hela kwa mume wangu. Alichokuwa anakifanya mnakijua, anamuita mume chumbani, baba fulani uje kwanza chumbani. Wanaenda chumbani. Akifika chumbani anaongea na mume maneno mawili, anatoka, alafu anafunga mlango wapi? Chumbani. Anaondoka zake. Wageni mmebaki, mchungaji achomoki kule, sasa amefungiwa. Ninyi wageni mko sebureni hapa. Mama mchungaji anaondoka zake, ameondoka kusikojulikana, alafu pale anamwacha mtu wa kuangalia, je, wameondoka, ili arudi akamfungulie mume wake. Mnaleta mchezo na maokoto ninyi. Yaani sisi tunatafuta, alafu ninyi mje mfanye nini? Mje mchukue. Jamani, semeni amina. Semeni amina. Wageni wanakaa mpaka wanachoka, wanasema hii imekuwa too much, tuondoke. Akufukuzaye hakuambii toka, jiongeze. Watu wanajiongeza, wanaanzisha safari, wanaondoka. Akipata taarifa wameondoka, anaenda kumfungulia mumewe. Jamani, kwenye nyumba za wachungaji kuna shida huku. Ninyi tuoneeni huruma, tusemeni amina. Sema amina. Acha kuwa mchoyo, ruhusu ulivyo navyo waumini wavipate. Unapokuwa mchoyo, mume wako anashangaa, anaumia, kwa sababu anajua yeye ni baba, anatakiwa awape watu vitu. Ndio maana wachungaji wengine, na huwa mnalalamika, ndio maana wachungaji wengine wanatoa zawadi kuwapa waumini bila kuwashirikisha. Alafu unashangaa, alafu ile muumini anajichanganya, anakuja, utamwambia mchungaji nimeshukuru kwa ile zawadi. Unaanza, ina maana yani wewe unaenda kutoa zawadi hata hukuniambia. Mbinguni kila mtu anaenda kivyake. Wengine wananiangalia kijicho, huo ndio ukweli, sio mpaka nikushirikishe, kwa sababu ukishirikishwa unanuna. Ngoja niwaambie, tulipokuwa kwenye kikao hapa, hii semina haikuja kwa bahati mbaya. Tulipokuwa kwenye kikao, na uzuri wa bahati ninyi wote hamkuwepo. Tulipokuwa kwenye kikao hapa, mchungaji mmoja kwenye mengineyo akasema, jamani, ninaomba tuwe na semina ya mama wachungaji. Sasa akasema tuna mambo mengi, mbona unaleta usiku tena hapo? Kwani kuna nini? Akasema mimi nawapa ushuhuda, mimi mwenyewe nilitoa kitu nikampa mtu, mke wangu kile kitu hakufurahia. Nikajua huyu mama hajapondwa, na huyo mama mchungaji yuko hapa, sitaki uangalie ni nani. Maana mume wake alituambia mimi wa kwangu, na ninasema huyo mama mchungaji yuko hapa leo. Na wote tukapata ile vibe ya kusema tuwe na kweli, tuwe na semina ya mama wachungaji. Acheni uchoyo kwa jina la Yesu. Wewe ni mama wa watu, waumini ni watoto wako. Kwa nini uwanyimi watoto wako uliowazaa chakula? Hao Bwana amekupa ili uwalishe pia. Funguka mtu wa Mungu, fungua ulivyo navyo. Kama ni nguo nyingi unazo, wape. Kama ni chakula, wape kwa jina la Yesu. Kama ni hela, wape kwa jina la nani? La Yesu. Wakati unapotoa unatengeneza mazingira ya kuongezewa vitu vingine na Mungu. Ukitoa huku, Mungu anawagusa watu, wanaleta vitu vingine. Sema amina. Sema amina. Acha kuwa na nini, na mkono wa birika. Wakati mwingine ninyi mwashauri hata wachungaji wanapokuwa wamekalia vile vitu vyote walivyovipata, ninyi ndio wa kuwashauri, tumpe na mama fulani. Una jicho mwanamke la kuona ambavyo mume haoni. Baba fulani, si unamuona yule mwanamke fulani yuko hivi, tumpe. Mume anasema kumbe nimeoa. Sifa mojawapo ya mwanamke, Biblia inasema mumeo hufanya nini? Mumeo hufanya nini? Umwamini. Acha mume wako atembee kwa madaa, ajivunie uwepo wako. Wakati mwingine ataviweka pale, anaangalia, je, atasikia neno kutoka kwako, tumpe fulani? Na wengine wanasema, akisema tumpe mtu fulani kitu fulani, wanasema si tutampa baadaye, ili asikuelewe vibaya. Wanasema tutampa hata baadaye, tutampelekea hata asubuhi, ili mume asiseme wewe ni mchoyo. Lakini kumbe agenda ikifika asubuhi mvitafune. Akija kuuliza anasema ilikuwa bahati mbaya watoto, si nilikuwa nimeviweka hapo ili viende, nikashtukia watoto wamekula. Acha uchoyo. Acheni uchoyo, acha watu wapewe vitu mlivyovipata. Ni watoto wenu kama watoto wengine mlio nao. Sema amina.
Jambo lingine ambalo mama mchungaji anaweza akalifanya likasaidia kumdhoofisha mumewe ni kuanika udhaifu wa mume wako mbele za watu. Kuanika udhaifu wa mume wako mbele za nini? Za watu. Sikiliza, hata kama kuna mambo magumu, sio kila mtu wa kumwendea ili akupe ushauri. Mtu mwingine ukimwambia hizo habari ndio amezitawanya hizo, utazikuta kwa Amina kule. Unamvua mume wako nguo. Jamani, tunzeni siri, wake za wachungaji, tunzeni siri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kueleza mambo udhaifu wa mume wako kwa watu wengine, acha. Hausaidii chochote, unaongeza nini? Unaongeza mgogoro. Mume anatembea, kumbe alishamalizika. Na bahati mbaya itafika mahali wewe unamuona huyo mume sio wa thamani. Hao hao waumini hao, kuna watu wanamkodolea nini? Macho. Majirani, kuna watu wanamkodolea nini? Macho. Wewe uangushe dodo, yeye afanye nini? Aokote. Jamani, kibaya na chako, kibaya na chako. Tunza udhaifu, usianike udhaifu wa mume wako. Sio malaika, ana upungufu wake na ana madhaifu yake. Sema amina. Sema amina. Hata kama wakati mwingine ni dhaifu kuwahudumia wakwenu wanapokuja, sio sababu. Mtetee mume wako mchungaji, hata kwa ndugu zako. Usimseme vibaya, hata kama ana madhaifu yake, muombee, lakini sio kumwanika. Na wengi mmefanya hayo makosa sana. Huyo unayemwambia hata kusaidia chochote, huyo unayemwambia habari za mume wako hata kusaidia chochote. Kuna wanawake, mtu anasema, yani mimi nimeolewa na mume wangu hana akili kweli. Hizi lugha zipo kwa baadhi ya wanawake. Tena mama wachungaji, kuna wanaoambia waume zao hawana akili. Sasa unajiuliza, utaratibu unasema hivi: mjinga ataolewa na mjinga mwingine, mburura ataolewa na mburura mwenzie, mpumbavu ataolewa na mpumbavu mwe. Unapomuita mume wako hana akili mbele za watu, tafsiri yake ni kwamba wewe, sijui niseme ni punguani. Huyu mama katibu na mama mchungaji mtarajiwa wa Kitunda huyu anaweza akawaambia. Siku moja niliwaambia hawa, kuna kijana mmoja nitamtaja hata jina kwa sababu hamumjui, na sasa hivi hata hayupo pale kanisani, kwa hiyo mtakutana wapi? Wala hata mkutani mahali popote. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Yared. Siku moja nilisema kila muumini aje alete muumini mwenzie wapi? Kanisani. Unajua kilichotokea? Nikiwa madhabahuni pale baada ya ibada, mtu aliyefanikiwa kumleta mwenzie alikuwa kijana huyu Yared. Sasa mimi sijui kinachoendelea. Baada ya ibada akanifuata, mchungaji, umemuona mgeni wangu niliyemleta? Kamuuliza nani? Akanionyesha. Ananionyesha dada mmoja hivi ambaye akili pia haziko sawa, huwa zinahama alafu zinakuja tena. Akasema ndio mgeni wako eh. Baada ya mwezi napata taarifa, unajua kuna tatizo. Tatizo gani? Kwamba Yared anapewa mke. Mke gani? Kwamba amebebesha mimba. Lakini kuna mzee mmoja wa kanisa pale anasema Yared asikubali. Nikasema huyo binti ni nani? Binti ninayeonyeshwa ndio yule mgeni aliletwa wapi? Sasa huyu mzee wa kanisa anamtetea, anasema Yared hawezi kuoa mwanamke kama huyo ambaye kichwa hakiko vi. Mimi nikamuuliza, kwani yeye unamuona kichwa kiko kizuri ama na yeye ana mapungufu? Alimtaka huyo kwa sababu wanalingana wote nini? Ni hivyo. So unapomuita mume wako hana akili, maana yake na wewe ni mburura zaidi, kwa sababu hakuna aliye na akili anayeweza akaolewa na asiye na nini. Mnaelewa ninachofundisha hapa? Acha kuanika udhaifu wa mume wako, kwa sababu hao unaowaambia wanaona jinsi usivyokuwa na nini, na hekima wala akili. Mwanamke mwenye hekima huwa anajenga nyumba yake yeye mwenyewe, na moja kati ya mambo ya kujenga ni kuficha madhaifu ya huyo uliye naye. Semeni amina.
Wewe hujawahi kuona mwanamke amepigwa na mume uso umevimba, asubuhi mnakutana naye unamuuliza ilikuwaje? Anasema yani wakati wa kuamka nilijigonga wapi? Hamjawahi kuona mambo ya namna hiyo? Unadhani wale wajinga wanajua kanuni kwamba nikianika maovu ya mume wangu nani ananisaidia? Sana naona umburura wangu kwamba kumbe uliolewa na mburura na wewe ni mburura, ndio maana ulimkubali, ndio maana ili yaishe aeleze kwamba nilijigonga wapi ukutani, na maisha yanaendelea. Kwa mchungaji sasa, acha kuanika. Wala niseme na wale wa matawi yangu. Mchungaji Mbagala, acha kuanika mambo ya Shemaya na nisisikie hata siku moja. Mama katibu, nisisikie hata siku moja unasema na mtu yeyote habari za mume. Jamani, hakuna aliyekamilika, kila mtu ana udhaifu wake. Huo udhaifu wewe ubebe na uombee. Sema amina. Jambo la saba linaloweza likamdhoofisha mume wako ni kumlisha mume wako chakula najis. Kumlisha mume wako chakula najis. Sio kila chakula mume wako kama kuhani anapaswa kukila. Sikilize mtumishi wa Mungu, chakula kina nguvu ya kuuisha karama na vipawa ndani yako, lakini kina nguvu ya kudhoofisha huduma. Ndio maana kwenye vyakula mtu anaweza akanuia jambo na likaleta athari. Unanielewa ninachosema? Unaelewa ninachosema hapa? Sio kila chakula umepewa mahali unamletea mume wako ale. No. Ndio maana hata kwenye maandalizi unatakiwa wewe ndio uandae chakula cha mume wako, hata kama umefanikiwa kuwa na usigero kama yeye. Ausigero asipike chakula cha askofu kwa jina la Yesu, kapike mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ausigero hajui matamanio ya mume wako, anataka chumvi nyingi ama ndogo. Juri, unanielewa ninachosema? Nasema kuna usigero, pika wewe chakula cha Gibson wewe. Huyo ausigero apike cha watu wengine. Mnawalisha waume matangu mwitu. Unamwaminije ausigero? Unajuaje anamtaka? Akimwekea nini dawa za mapenzi unafanyeje? Kwani amwamini zipo? Hawaamini hawa kama zipo? Zipo. Hey, unaweza ukashangaa mume anakuchenjia, kila ukifanya hivi ananuna tu. Kila ukifanya hivi ananuna, alafu yule ndio anakuwa kama ndio mke. Kila akisema shilingi ngapi zinahitajika, hilo tabasamu ulioni. Unashangaa nini kimetokea? Mwenzao kashakuzunguka mpendwa. Acha kumlisha mume wako chakula najisi. Alafu pika kama hutapika tena chakula ambacho mume wako anafanya nini? Anakula. Sio unajipikia ili mradi tu. Wakati mwingine unasonga ugali hautaki hata kuubumba vizuri, una meno meno hivyo unaleta fulani chakula hicho we. Alafu akienda kwa Amina kule anapikiwa vizuri, anapigiwa hata magoti. Wangapi wanawakaribisha waume zao wachungaji kwa kuwapigia magoti waje wale chakula? Unafankia, unafanya hiyo kazi wewe. Eh? Pika wewe mwenyewe, hata kama ulishakuwa mzee, una uzee gani wewe? Unajua kwa nini nafanya hivi? Mume wako ndio nilikuwa nasema naye chuoni, alikuwa mstari wa mbele na wewe umekaa tena mbele. Pika mwenyewe chakula cha Fankie. Hata kama hao wamekuja, naambia pikeni cha waume zenu. Napika cha mume wangu, mheshimiwa mwangalizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaelewa ninachosema? Vyakula najisi, usimwamini mtu yeyote kupika chakula cha mume wako. Acha kutoa huo mwanya. Hata kama hujui kupika, mafuta yanakuwa upande wake, azoee hivyo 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 hivyo. Ukitoa nafasi kwa Amina, akipika vizuri, akipenda vile, hivi vya kwako hata kula. Kila siku atakuwa anatoa uzuri, unajua nitakawia huko, wape watoto tu wafanye nini? Wale wale tu, haina shida. Mimi siku hizi ni mtu wa vifungo, nampenda Yesu. Kumbe anakumbuka yale mamchuzi ambayo hayana kichwa wala mbele, yani yapo yapo tu, chakula chenyewe hakina radha, lakini cha Amina kina radha. Hiyo pepo ishindwe kwa jina la Yesu. Pika chakula kitamu, hata kama sio kizuri, wewe ndiyo mke wake. Acha kuruhusu mtu mwingine kumpikia mumeo chakula. Jamani, nasema jioni ni alasiri, yakikutokea huko usilalamike, unajua mume wangu amebadilika, imekula kwako. Acheni uvivu hata wa kupika.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula cha Nation pika wewe, sio Nice wala Rich, wapike vya kwao. Pika wewe mwenyewe. Jamani, semeni amina. Sema amina. Na uzuri wa bahati, siku moja mume wako alikuwa anatuambia, huwa anakuita kule, unajifanya unakaa na watoto, anakuita njoo huku tukae huku. Andaa chakula wewe cha mume wako. Jamani, chakula kina nguvu, nguvu. Chakula kina nguvu ya ajabu. Esau aliuza urithi kwa sababu ya nini? Haikuwa chakula. Nani alikuambia Mungu wakati anamtembelea Ibrahimu, anapita kwa Ibrahimu, walikuwa na mpango wa kumwambia siri? Nini kilichagiza kutoa siri? Si chakula. Walipokula wakashiba, wakaamua kutoa siri ambayo pengine wasingefanya nini? Pika chakula kizuri, mpe mume wako. Usiruhusu mtu aweke najisi kwenye chakula. Mpe chakula akipendacho. Kama mume wako anapenda miogo kama mimi, hakikisha kwenye bajeti unaweka miogo, ale anachokipenda. Huyo mume atakufurahia sana. Anasema maisha yenyewe ni magumu, hizo bajeti ziko wapi wewe? Acha ujinga huo. Fanya unaloweza. Umwandalie chakula ambacho sio najisi. Sema amina. Hebu simama juu. Yaani hata kusimama ni mzigo. Nilitegemea mngekuwa mlishasimama mpaka hapo, mlishasimama. Ndio kwanza mmekula ugali sana, mkashiba sana. Hebu mpe jirani yako mkono, muulize unamuelewa mwalimu anachosema? Okay, naomba ni jambo la nane, ukiwa umesimama hivyo hivyo. Jambo la nane ni kulala na mtu mwingine nje ya ndoa, yaani kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine ambaye si mchungaji. Uzinzi. Mama wachungaji, mna vituko nini? Unapofanya hivyo na mchungaji anapogundua, nimewapa mfano wa askofu mmoja hapa anavyotamani kuiacha nini huduma, na hasa baada ya kujua mke wake amemsaliti, analala na wanaume wengine. Usirogwe wala usirogeke kwa sababu yoyote kwenda nje ya ndoa yako. Unadhoofisha huduma ya nani? Ya mchungaji. Watu wakijua mchungaji atawaambia nini hao waumini wakati wanajua mke wake mwenyewe anaenda nje ya nini? Ya ndoa. Naomba ukae. Sasa hapa kwa haraka haraka naomba nitaje vielelezo vya wamama wachungaji waliodhoofisha huduma za waume zao. Wa kwanza alikuwa ni Hawa. Utasoma katika Mwanzo sura ya 3. Sasa unaweza ukajiuliza, utaanza ule mstari wa kwanza. Hawa alikuwa mama mchungaji? Yes. Adamu aliwekwa katika bustani ya Eden ili afanye nini? Ili afanye nini? Aitunze na ndio mchungaji wa kwanza. Lakini Hawa alidhoofisha huduma ya Adamu. Kwa nini? Pale alipokubaliana na ushawishi wa nani? Wa shetani, akachukua tunda akala na akamletea nani? Mume. Kwa mantiki hiyo tunasema alichangia kudhoofisha huduma ya nini? Ya mchungaji Adamu, hata ikapelekea kufukuzwa, kuondolewa kwenye nini? Kwenye nafasi waliokuwa wamefanya nini? Wamepewa. Huyo ni mwanamke wa kwanza, mama mchungaji wa kwanza. Mama mchungaji wa pili alikuwa ni mke wa Lutu. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Petro wa pili sura ya 2 6 mpaka 8. Mama mchungaji wa tatu alikuwa Delila. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Samsoni alikuwa ni mchungaji. Yes, alikuwa mwamuzi wa taifa la nini? La Israeli. Na waamuzi walikuwa ni viongozi. Neno uchungaji ni dhana pana, mchungaji ni kiongozi. Samsoni alioa Delila, lakini Delila alidhoofisha huduma ya nani? Ya Samsoni kwa kukubali kuchukua fedha za Wafilisti na kutengeneza njama za kumuisha nani? Samsoni. Jamani, Samsoni aliposhikwa mateka na macho yakatobolewa, aliendelea na huduma yake ya uamuzi, aliendelea nayo eh? Nimesema Waamuzi 16, 18 aya ya 24.
Mwanamke mwingine anaitwa Mikali, Samueli wa pili sura ya 6 aya ya 16 mpaka 23. Huyu ni mke wa Daudi. Mikali alidhoofishaje huduma ya mume wake? Biblia inaniambia wakati sanduku la agano linaletwa na Daudi anatoka acheze, binti huyu wa Sauli anainuka kumdharau mume na kumwambia eti na wewe ni mfalme gani anacheza mpaka anabaki nini? Uchi. Maneno yale yalimuumiza nani? Daudi sana sana, hata akatamka laana kwa ajili yake, akasema hautazaa tena, na yule mama hakuzaa tena baada ya hapo. Unanielewa mtu wa Mungu? Acha kudhoofisha huduma ya mume wako. Mwanamke mwingine aliyedhoofisha huduma ya mumewe ni Yezebeli. Wafalme wa Kwanza sura ya 21, 25 mpaka 26. Huyu alikuwa ni mke wa mfalme wa taifa. Alisaidia kumdanganya mumewe ili wamuue nani? Nabothi, wajichukulie shamba ambalo alikuwa halali yao. Kwa hiyo akasababisha mfalme aingie kingi, akubaliane na mawazo yake, nao wakafanya hivyo walivyofanya, wakamuua Naboth, mtu ambaye hakuwa na hatia, jambo ambalo lilileta doa katika ufalme, likaleta doa katika taifa na likafanya ufalme ule wa mumewe usitawale ama usifanye nini, usiwe endelevu, usichukue muda mrefu, kwani kwa sababu virus ilishafanya nini, imepandwa. Mwanamke ana nafasi kubwa kwa mwanamume. Kama huyo mwanamume hayuko makini, anaweza akasababisha mambo yakaharibika na yakawa mabaya zaidi. Mwanamke wa sita alikuwa anaitwa Vashti, ndio yule nimemtaja kwamba mumewe katika Esta sura ile ya kwanza aya ya 5 mpaka 21, Biblia inasema hapo kwamba mfalme alitaka mkewe ama malikia Vashti aje acheze mbele za watu waliokuwa kwenye sherehe ile, lakini kwa masikitiko makubwa Vashti alifanya nini? Vashti alifanya nini? Aligoma, na mfalme akahuzunika sana. Kile kitendo cha kuhuzunika sana alimdhoofisha. Hivi hata ninyi wake za wachungaji niwaulize, ndio umepewa kuhubiri pale, alafu unasema kwa mbwembwe kabisa, si wewe mna mbwembwe, mnajua zile mbwembwe. Kwa mbwembwe unasema ninaomba mheshimiwa mume wangu mchungaji afanye nini? Aombee neno. Alafu naye anasema hivi, ukiwa na maiki mkononi pale unajisikiaje? Utakuwa hujaama, utakuwa hujaama, network itakuwa haijaama hapo. Na niwaambie wengine unalia hapo hapo na kuacha madhabahu unaondoka. Sasa mume wangu namwambia aombe, mbona mama fulani akimwambia aombe huwa anaomba, imekuwaje kwangu? Kwa nini ananikatalia? Na ukijitahidi utafundisha fundisha hapo, lakini ulikuwa uchukua dakika 40 zinakuwa 10. Sema neno la Mungu limeishia hapo. Ukienda kukaa pale unaanza kutoa machozi pale. Kadiri mnavyoweza mkaumia ndivyo na waume zenu wanavyofanya nini? Huwa wanajikaza kisabuni. Mwanamke mwingine anaitwa Safira alichangia kumshawishi mumewe Anania wasitoe nini? Wasitoe sadaka kamili mbele za Bwana, jambo ambalo lilileta umauti kwa Anania na yeye kwa siku moja. Narudia, kwa jina la Yesu, usimdhoofishe mumewe kwa namna yoyote ile. Kama Bwana aishivyo, usirogwe wala usirogeke kumdhoofisha mume wako kwa namna yoyote ile, kwa sababu mume wako akidhoofika, wewe umedhoofika. Wewe ukidhoofika, watoto wako wamefanya nini? Wamedhoofika. Huo ndio ukweli. Huo ndio nini? Ndio ukweli. Kwa niwaambie, na mtakubaliana na mimi wake za wachungaji, mume wako akipanda tu pale kuhubiri pale, hata kama ulikuwa unashangilia matukio ya watu wengine, ikifika zamu ya mume wako huwa unashangilia sana. Eti huwa mnashangilia sana.
Muwe wa kweli, huwa mnashangilia sana. Unajua kwa nini huwa mshangilii sana? Yaani unakuwa uko pale unashindwa kuelewa hivi ataperform vizuri kweli? Kwa sababu unajua aibu yake ni ya kwako, si sawa? Si sawa? Anaweza kahubiri mtu mwingine ukawa unacheka unafurahia nini na nini, lakini akisimama yeye hata yeye askofu akiwa anahubiri pale, yeye anakuwa makini, anakuwa anaomba sana kimoyomoyo. Mtu mwingine akihubiri anasikiliza na anapongeza kweli, lakini ikiwa zamu ya askofu anafanya kazi, mwe mnamwangalia, si huyu hapa. Anakuwa yuko pale anafanya kazi ya kuomba tu, Mungu msaidie mtumishi wako, Mungu mpe hekima na maarifa, Mungu. Mwe mnamwangalia hivyo kwa sababu anajua akitereza pale sisi tutaweka macho wapi. Kumbe kitu chochote unachofanya cha kumdhoofisha, usidhani anadhoofika yeye mwenyewe, na wewe unafanya nini? Wamama, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niombe niishie hapo, alafu nimlete tena mwalimu wenu aendelee. Mimi nilikuwa napiga hapo tu. Hebu tuimbe wimbo mmoja.